Kifunga kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tokea yafunguliwe tarehe 25 Oktoba 2021, ambapo tulishuhudia shule kuu, ndaki na vitengo vikisherehekea miaka 60 kwa kufanya shughuli mbalimbali kama vile kutoa huduma kwa jamii. Hatimaye Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Profesa Florens Luoga amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina mchango mkubwa kwa taifa, hususani kwa kuzalisha viongozi bora pamoja na dira ya nchi.
Watu wengi waliofanya mengi na wanaendelea kufanya mengi. Nikiangalia hapa naona profesa pale. Profesa sehemu nyingi ukienda unakuta yuko busy, yuko active. Kuna Profesa Mlama, kila wanapofikiria watu wawekwe sehemu ambazo ni very strategic, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kiko pale. Jeshi la polisi limeongozwa sana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuwa transformed sana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Watoa mada wame extol mafanikio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na mimi ni shahidi kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kimejikita katika kutoa mchango kwa nchi, kusaidia kutoa dira kwa nchi, kutoa viongozi ambao ni bora kwa nchi na kushiriki katika shughuli mbalimbali za kuendeleza nchi. Kwa hiyo sio makosa kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupanua maeneo yake ya taaluma, kwa sababu kila kinapopanua kinakuwa na mwelekeo thabiti kabisa.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Mwanangisa amesema kuwa sherehe za kufunga maadhimisho hayo ya miaka 60 itatoa fursa kwa chuo kutafakari miaka 60 ijayo, na chuo kitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kufanya utafiti kwa maendeleo endelevu.
Moja sasa tangu tarehe 25 Oktoba mwaka 2021, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa kikiadhimisha miaka 60 tangu kuanzishwa kwake katika ngazi ya vyuo vishiriki, ndaki, shule kuu na taasisi kwa kutenga siku maalumu ya maadhimisho ambayo yamekuwa yakiambatana na midahalo ya kitaaluma, maonyesho ya tafiti za kitaaluma na utoaji huduma kwa jamii. Kwa ujumla, maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yametoa fursa kwa vitengo mbalimbali vya chuo kufanya tafakuri ya mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Mheshimiwa mgeni rasmi, sherehe hizi za kufunga maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo zimekuwa zikiadhimishwa karibu kwa mwaka mzima zinatoa fursa kwa jumuiya ya chuo kufanya tafakuri ya miaka 60 ijayo ya ufundishaji na ujifunzaji, utafiti na ubunifu na utoaji huduma kwa jamii. Kwa kuzingatia dira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ya mwaka 2061, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaendelea kuwa kituo cha maarifa kwa maendeleo endelevu ya Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa kuzalisha vijana wabunifu na wenye moyo wa uzalendo. Aidha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitaendelea kuwa mstari wa mbele katika kufanya tafiti mbalimbali zitakazoisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia maendeleo ya uchumi wa kiushindani, sayansi na ufumbuzi.
Aidha, Simon Shayo, makamu wa rais mgodi wa dhahabu Geita, Zaki Mbena, mkurugenzi wa sera, utetezi na usimamizi wa wanachama TPSF, pamoja na Ibrahimu Mahumi, mkurugenzi wa usimamizi wa rasilimali watu serikalini, ofisi ya Rais, Management ya utumishi wa umma na utawala bora, wamezungumzia mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa maendeleo endelevu nchini.
Kwa kwenda mbele kuna fursa kubwa zaidi ya kujenga strategic partnership kati ya chuo hiki na sekta ya madini kwenye maeneo ambayo hatuja explore. Kubwa zaidi ni hands-on training, ili watu wanaotoka kwenye chuo hiki, wale wanaofunza na wanaofunzwa, waweze kushiriki kwenye migodi actively na kujifunza namna shughuli zinavyofanyika. Ilivyo sasa tunapokea wanafunzi ambao wametoka hapa na wanachukua muda mrefu kuzoea kufanya kazi. Tunaamini kwamba tunaweza ku delve deeper kwa kati ya chuo na migodi au na makampuni ya uchimbaji. Lingine ni research na innovation, kuwa na homegrown solutions kwenye mambo ya madini. Ilivyo sasa.
Cha Dar es Salaam ambacho leo hii kinazungumzia asilimia 48 ya wahitimu yake wakiwa wanawake.
Lakini pia kuna wahitimu wenye mahitaji maalum. Chuo Kikuu kwa namna ya pekee mmewezesha sekta binafsi ya Tanzania kuwa all inclusive. Hawa ambao mnawafundisha hapa wakitoka kwa jinsia ya kike wenye mahitaji maalum wanaweza leo hii kuajirika na kupewa majukumu katika sekta binafsi na kuwa wazalishaji, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimewapika. Had it been otherwise, wangekuwa among the discriminated many. Lakini chuo kikuu kwa kuliona hili mmeweza kufanikisha jambo hilo.
Zote zaidi ya 230 zilizopo kwenye public service, unaweza ukakuta asilimia kati ya 40 mpaka asilimia 48 ya watumishi ambao wanatumikia kwenye kada tofauti tofauti wame originate kutoka kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kuzungumzia mchango kwa maana ya namba ni hilo, lakini pia hata quality nafikiri tunaweza tukaiona tumefika wapi kama nchi, ndio unaweza uka quantify ule mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenye eneo hilo. Lakini lingine kubwa ambalo labda nilisema kwenye public service tumevuna toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni zile research consultancies na mambo mengi ambayo yamekuwa yakifanyika. Knowledge ambayo inakuwa generated kwenye maeneo ya research na consultancy na kwingineko imeisaidia sana serikali kwenye kutengeneza mambo mbalimbali kwenye level ya sera na kwenye level ya utendaji. Kwa hiyo mchango wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa upo.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.